Ya kukataliwa. Laana ya kukataliwa. Hii ni roho kamili ambayo inamtenga mtu mbali na mafanikio. Hii ni roho ambayo inamtenga mtu aende mbali, apishane na baraka zake. Wakati mafanikio yake yanakaribia kuja, hii roho inainuka, inafukuza yale mafanikio na unabaki peke yako.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Laana ya kukataliwa. Hii ni roho kamili ambayo inakutenganisha na watu sahihi, inakutenganisha na baraka zako, inakuhamisha kwenye njia ya mafanikio na kukutupa mbali mahali penye mateso.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mfanyabiashara akitupiwa hii laana kukataliwa, wateja hawataingia kwenye biashara yake, watapita pale waulize bei waondoke, lakini hawatanunua.
Ndio. Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Binti akivalishwa hii roho ya kukataliwa, umri wa kuolewa utafika, lakini mwanaume sahihi hataonekana.
Ndio. Ndio. Amen.
Wanamtenganisha mbali na mwanaume sahihi.
Amina.
Kijana akipewa hilo laana ya kukataliwa, kijana akipewa laana ya kukataliwa, anaweza akasoma, anaweza akafanya kazi, anaweza akawa na uwezo, lakini nafasi ya kupata kazi sahihi hapati.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Anaweza akasoma akawa na vyeti kamili, lakini hatapata ajira, hapati ajira.
Ndio. Amen. Amen.
Hii laana ya kukataliwa ikivamia ndoa yako, unaweza ukawa ni mzuri, ni kweli, ni mrembo kama malaika, lakini mume akapewa hilo na akaukataa ule uzuri wako, asikuangalie, akatamani michepuko, akakuacha mama wa ndani.
Amen.
Laana ya kukataliwa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Hii laana ya kukataliwa inaweza ikakusababisha kukuchonganisha na wale marafiki wa karibu, wakakuta wanakuchukia tu bila sababu ya msingi.
Ndio. Amen.
Unajikuta wewe hauna tatizo na mtu lakini anakusema vibaya, hauna ugomvi naye anakuchukia, hauna shida na chochote, anapanda mabaya pale.
Amen. Amen.
Laana ya kukataliwa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ni roho mbaya, ni roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya ambayo nyuma yake ina asili ya ukame.
Amen. Amen.
Hii laana inaweza ikaingia kwenye mikono yako, hata fedha zikakukataa.
Ndio. Amen.
Ukishika leo fedha inapukutika, ukishika fedha inapukutika.
Amina. Ndio.
Mtu akikukopa hakulipi, anakudhulumu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja niifute hii laana kukataliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyekupandia laana kukataliwa, sasa hivi kampate yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kama ndani ya ndoa yako kuna laana kukataliwa, mume hauoni uzuri wako, familia hawaioni thamani yako, Mungu akurejeshee leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Chapa makofi ya juu na vigelegele kabisa.
Amina. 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 Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hii laana kukataliwa ina asili ya kutengwa.
Amina.
Watu wanakutenga, wanakuona mbaya.
Ndio.
Hii laana kukataliwa ina asili ya kutengwa.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hata yule shosti uliokuwa unapiga naye story na yeye anakugeuka.
Amen.
Unashangaa naye, bwana huyu analinga sana, analinga yule, analinga bwana, analinga.
Amen.
Jamani, nalinga nini tena? Analinga, anajifanya yeye ndio yeye.
Amen.
Sasa kama sio mimi ni nani mwingine?
Amen.
Kama sio mimi ni nani mwingine?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hii laana kukataliwa ina asili ya roho ya ukame ya umaskini nyuma yake.
Ndio. Amen.
Inakutenganisha na watu sahihi, inakutenganisha na baraka zako. Zile baraka ambazo Mungu amekuandalia zinakaa pembeni.
Ndio. Amen.
Unaweza ukawa na marafiki wengi wazuri, wana uwezo wa kukusemea mazuri na ukapata kazi nzuri tu.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini kama una laana ya kukataliwa, wale marafiki watatenganishwa na wewe.
Amen.
Watatenganishwa na nini?
Na mimi.
Na wewe.
Amen.
Unaweza ukawa na ndugu wenye uwezo wa kipesa, wale ndugu watasaidia majirani, lakini wewe ndugu wa damu hawatakusaidia.
Ndio. Amina.
Wanasaulika, unasaulika machoni pake.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Unajiuliza, mbona Paulo mjomba wangu Paulo ana hela, lakini mbona mimi anikumbuki?
Amina.
Unashangaa anasaidia majirani, anasaidia misaada, lakini wewe hakukumbuki.
Amen. Ndio.
Kumbe una laana ya kukataliwa.
Amen. Amina.
Una laana nini?
Ya kukataliwa.
Vuta picha tu, umempigia mtu muhimu simu, halo,
Amen.
Kitu moja mimi nakwambia, nakurudia na kupigia, nipo kwenye kikao na kupigia.
Amen.
Kama una laana ya kukataliwa, atakusahau.
Amen.
Ata nini?
Atakusahau.
Akikuona ndo hey, da, nalishughulikia jambo lako.
Amen. Amen.
Laana ya kukataliwa.
Amen. Amen.
Laana nini?
Ya kukataliwa.
Hii ni laana mbaya.
Ndio.
Ni laana mbaya ambayo ina asili ya mkosi nyuma yake.
Amen.
Ina asili ya mkosi nyuma yake.
Amina.
Wamama wengi wanasomesha watoto kwa shida, wanahangaika na watoto kwa shida, wanatoa jasho, anabebelea vibarua kama ni maji, anauza mikate, mandazi, nani, juisi, anauza ubuyu, anamsomesha mtoto.
Ndio. Ndio.
Alafu mtoto anapokaribia kufanikiwa, mama anavalishwa laana kukataliwa, mtoto anamsahau mzazi.
Amen.
Mtoto amekuja mjini, anaanza kuhangaika na warembo, anamsahau mzazi.
Amen.
Ukipiga simu anakwambia we mama na we mama unasumbua.
Amen.
Umepewa laana kukataliwa.
Amina.
Umepewa laana kukataliwa.
Amina.
Mwisho wa siku hii laana ikiota ndani kwako sana, wanaanza kukuita mchawi.
Amen.
Ah, mama naye ananipiga piga, utakuwa mwanga huyo.
Amen.
Ah, wazee wa zamani mimi siwaelewi elewi, huyu mwanga huyu.
Amen.
Laana kukataliwa.
Amina.
Ukivalishwa laana kukataliwa, hauna kauli mbele ya watu ukaongea kasikika.
Ndio. Amen.
Hawezi kuongea kitu kikasikika, hawezi kupanga mipango yako ikaenda, kwa sababu una laana kukataliwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unawezekana wewe ni fundi mzuri sana wa ujenzi.
Amen.
Ni fundi mzuri sana.
Amen.
Na una connection na mafundi yani Dar es Salaam nzima, ama una connection na mafundi mtaa wenu wote.
Amen.
Anaenda kupigia fundi mwenzake kutoka Morogoro, anakuacha wewe hapa.
Amen.
Alafu siku akikuona, hey, wewe Haruni upo? Bwana, nilikuwa nina dili bwana, lakini limeshapita.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kwenye yale mambo mazuri hauonekani, ila unaonekana kwenye mambo mabaya.
Amen.
Nimekuja nikutoe hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ile laana ambayo imeficha mnyororo wa fedha zisifike kwako. Wameweka block, wamejenga ukuta, fedha isikufikie. Leo inavunjika kwa jina la Yesu.
Amina.
Ivunjike, isivunjike?
Ivunjike.
Kuna watu wana kauli nzuri sana, wanaongea na watu, lakini amevalishwa laana ya kukataliwa.
Amen.
Haonekani.
Amen.
Hanini?
Haonekani.
Leo Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina, amina.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
Amen.
Samueli wa kwanza 16:1 inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Amen.
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli.
Amen.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu. Sema amina.
Amina.
Maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Amen.
Huyu anayeitwa Sauli alikuwa ni mtu ambaye ukirudi nyuma Mungu alimpenda. Historia yake, wakati Mungu anampata huyu Sauli, punda baba yake walipotea.
Amen.
Alipoenda kuwatafuta kwenye kitabu cha Samueli 9, Samueli wa kwanza 9, punda wamepotea baba yake. Wakati anawatafuta wale punda baba yake, ghafla akafika mji fulani, akauliza, hivi mahali hapa hapana mtu wa Mungu kweli? Tuende tukamuulize.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu akamchagua Sauli akawa mfalme juu ya nchi.
Amen.
Baadaye akakataliwa.
Amen.
Baadaye akakataliwa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana wewe baraka nyingi zimekuja kwako, lakini ile ya kukataliwa imekuvaa.
Ndio. Amen.
Leo Mungu aitoe ivuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana unasema mabaya mtaani, kosa sio la kwako, umevalishwa roho ya kukataliwa.
Ndio. Amina.
Leo Mungu aitoe kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana unasingiziwa mambo mengi na unaumia, mbona mimi sijafanya haya?
Ndio.
Leo Mungu aitoe kwako laana.
Amina.
Hata kama mume anakuchukia ni laana ya kukataliwa.
Ndio.
Leo akakupende tena kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Kuna watu wanachukiwa kwenye kazi zao.
Ndio.
Ghafla bosi anakuchukia, unapoteza kibali mbele ya watu.
Ndio.
Hawakuhesabu kama mtu.
Ndio.
Leo Mungu akurejeshe baraka zako.
Amina.
Inua mikono yako juu, piga na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Laana ya kukataliwa.
Amina.
Ukivalishwa laana ya kukataliwa, utalima Jirani atavuna, wewe hautavuna.
Amina.
Utavuna, atavuna jirani, wewe hautavuna.
Ndio.
Ukivalishwa laana ukataliwa, unaweza ukaweka samaki hapa na jirani akaweka samaki hapa, jirani akauza akapata faida, wewe ukauza ukapata hasara.
Amina.
Ukivalishwa laana ukataliwa, unaweza mkakopa mikopo watu wengi. Sema amina.
Amina.
Wengi mkakopa mikopo, wenzako mikopo yao wakafanikiwa nayo, alafu mikopo yako ukafilisika.
Amina. Amina.
Laana kukataliwa.
Amina.
Mungu akaniambia nenda kaipige hilo ya kukataliwa.
Amina. Ipigwe.
Nenda kaichape la kukataliwa.
Amina, amina.
Nenda kaitandike la kukataliwa.
Amina.
Umaskini umeingia kwa watu kwa sababu ya roho kukataliwa.
Amen.
Laana imewatawala watu.
Ndio.
Mikosi imewatawala watu. Leo lipo jambo linaonekana.
Amina.
Waliokukataa waje wakutafute leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, amina,
Waliokukimbia wakutafute tena.
Amina.
Sindikiza na vigelegele vingi.
Amina, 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 amina.
Nakimbizana na muda.
Aha.
Laana nini?
Ya kukataliwa.
Laana nini?
Ya kukataliwa.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7.
Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbuka hapa mwanzo Mungu anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba mtu mmoja anaitwa Yese.
Aha. Amina.
Huyu Yese alikuwa na watoto 8.
Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Yese alikuwa na watoto wangapi?
8.
8.
Amen.
Ninakuja hapo.
Amina.
Baada ya mtumishi wa Mungu kwenda, ukiisoma hii vizuri utaielewa. Sema Ukisoma Samueli wa kwanza 16 na kushuka na utaielewa vizuri.
Amen. Amen.
Yese alikuwa na watoto 8.
Amen.
Ghafla laana kukataliwa ikamvaa mtu mmoja anaitwa Daudi.
Amina.
Akatupwa porini.
Amen.
Ambaye ni mtoto wao wa mwisho Daudi.
Amina.
Akatupwa porini.
Amen.
Akapewa kula achunge kondoo na mbuzi.
Amen.
Zamani nabii alikuwa anaibuka huyu mmoja. Sema amina.
Amina.
Nabii anaibuka mmoja kwa ajili ya kuwakilisha Mungu anasema nini.
Amen.
Nabii mkubwa kama Nabii Samuel ameingia nyumbani kwako, alafu umekusanya watoto 7, mmoja umemsahau. Yese ana watoto 8. Kati ya wale 8, 7 akawaona ni wa muhimu, wa 8 mdogo akamtupa porini.
Amina.
Anaitwa Daudi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mtumishi wa Mungu akaingia kwenye ibada ya baraka pale.
Amen.
Anawaambia hebu leta watoto wako wote, akawapeleka pale.
Amen.
Watoto wake anaoona ni wa maana.
Ndio.
Acha nikwambie kitu. Yule ambaye unamdharau na kumuona hana kitu, pengine Mungu amembebesha baraka zako.
Amen. Amen.
Yule ambaye unamdharau na kumuona hafai, ukamtupa mbali, pengine amebeba majibu yako ya kesho.
Ndio. Amen. Amina.
Anayejua kesho ya mtu ni Mungu peke yake.
Amina.
Usipende kudharau mtu unayemuona hivi.
Amina.
Usipende kumdharau mtu anayemuomba Mungu.
Amina.
Pengine kesho yako inategemea mikono yake.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana ukamwangalia huyu ukamwona hafai, hana pesa, hana chakula, ukamtupa.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini kumbe Mungu ameweka utajiri ndani yake.
Amina.
Mungu ameweka utajiri ndani yake.
Amina.
Laana kukataliwa.
Amina.
Hapo hapo Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 nitaisoma. Nitaisoma. Inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake, wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana angalii kama binadamu angaliavyo.
Amen.
Narudia hii pointi, ni nzuri sana.
Amina.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, wala urefu wake, urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Ndio. Amen.
Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amina.
Bwana hutazama nini?
Moyo.
Bwana hutazama nini?
Moyo.
Inawezekana watu wamekukataa kwa sababu ya umaskini wako.
Amen.
Inawezekana watu wamekutenga kwa sababu hauna kazi.
Ndio.
Wengine wamekutenga kwa sababu hauna ndoa.
Ndio.
Wengine wamekutenga hauna mtoto. Wengine wamekutenga hauna nyumba. Mungu akufanyie baraka tele sasa hivi.
Amen.
Ninaenda kuzitikisa mbingu, sema Nazitikisa mbingu hapa.
hiyo.
Ziachie baraka zako leo leo.
Amina.
Ninaenda kuzitikisa mbingu. Ile njia yako ya baraka ifunguke kwa damu ya Yesu.
Amina.
Piga makofi mengi tena.
Amina, amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Jamaa akapitisha watoto wake wote.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema kwenye mstari wa 10 hapo hapo Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 inasema Yese akapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli.
Ndio. Amen. Ndio.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Amina.
Bwana hakuwachagua hawa.
Ndio.
Binti, kabla hujaolewa ulize, hivi ni chaguo langu?
Amina.
Usiangalie maneno matamu, anakwambia hey baby, unaongea mpaka simu inakuwa ya moto.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yaani unaongea mpaka simu inakuwa ya moto, sikio hili likiwaka moto unahamishia huku. Hey dear, hey wow, so amazing. Nasema hey, mapenzi moto moto si ndo haya?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nenda baharini.
Ndio.
Samaki akiwa ndani ya bahari anawekewa chambo na mvuvi.
Amen. Amen.
Lakini ngoja yule samaki atoke kule aletwe kwenye chombo ashavuliwa.
Amen.
Anapewa chambo?
Hapana.
Sema amina.
Amina.
Ulikuwa unaulizwa baby umekula?
Amen.
Unashangaa nakwambia niko busy nitakupigia.
Amen.
Baby vipi unaendeleaje? Sasa hivi anakwambia safi tu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Alikuwa anakutumia message 20 kwa siku.
Ndio.
Unashangaa hata moja wewe mpaka wewe ndio umtafute.
Amen.
Sasa Paulo, mbona huko? Nilikuwa busy afu simu ilikuwa mbali.
Amen.
Umuhimu wako tena hauoni.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Usiangalie mwanadamu kwa picha ya nje.
Amen.
Nenda kautazame moyo.
Amina.
Kautazame nini?
Moyo.
Yule unayemzania kwamba ni mtu sahihi, anawezekana asiwe sahihi.
Ndio. Amina.
Lakini yule unayemzania ni mbaya, anakuwaga ni sahihi.
Amina.
Mungu huwa anaangaliaga moyo.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Usiadaike na hao waliokuumiza.
Ndio.
Vumilia, chaguo lako sahihi linakuja.
Amina.
Inawezekana hapo ulipo Mungu amekupitisha tu ili ujue kwamba duniani kuna watu wanajua kuumiza.
Ndio. Amina.
Unalielewa hilo?
Amen.
Pengine Mungu amekupitisha ujue duniani kuna watu wanajua kuumiza.
Amina.
Alafu upite ukaenjoy baadaye.
Amina.
Kuna msemo unasema anayecheka mwisho huwa anacheka sana.
Amina.
Subiri furaha yako inakuja.
Amina.
Sio mpango wa Mungu uteseke.
Ndio.
Sio mpango wa Mungu ulie.
Ndio.
Sio mpango wa Mungu ulalamike.
Amina.
Sio mpango wa Mungu madeni yakushike.
Ndio.
Sio mpango wa Mungu ndoa ikusumbue.
Ndio.
Yule mtuliza bahari aitulize ndoa yako kwa
Amina.
Yule anayefanya njia afanye njia.
Amina.
Maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Ninamwona mtu mmoja anayenitazama hapa. Historia yake inaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Ninamwona mama mmoja anayeniangalia hapa. Ameumizwa muda mrefu. Maumivu yanaisha, anaenda kucheka. Ninamwona binti mmoja anayenitazama hapa. Ameona maisha yake yameharibika. Yupo Mungu anayetengeneza tena upya. Ninamwona baba mmoja anaona kama vile uchumi wake umekufa. Yupo Mungu anayefanya njia pasipo na njia.
Amina.
Uchumi unaenda kuinuka tena.
Amina, amina. Umechapa makofi, neno limetoka madhabahuni. Haujaelewa kinachoendelea, ni wakati wa kufunguliwa saa hii. Haleluya.
Usikate tamaa.
Amen.
Nenda kasome kitabu cha Ayubu.
Amina.
Ayubu 14:7.
Ndio.
Inasema bado kwani yapo matumaini ya mti. Hata kama mti umekatwa, inafika wakati unachipuka tena.
Amina, amina.
Na wewe maisha yako yanaenda kuchipuka.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wazungu wanasema is not over until over. Haijaisha mpaka iishe. Sema amina.
Amina.
Wamekudharau sana.
Ndio.
Subiri mwisho wako atakusifia tena.
Amina, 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 amina.
Wamekutukana sana.
Ndio.
Wamekutukana sana.
Ndio.
Wale wale watakuongelea mazuri tena.
Amina, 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 amina.
Ngoja nikwambie. Mungu anamfanya adui yako yule yule.
Ndio.
Anageuka na kuwa rafiki.
Amina.
Unalijua hilo jambo?
Nalijua kidogo.
Mungu anamgeuza yule anayekutangaza kwa mabaya.
Amen.
Mungu anamgeuza yule anayekutangaza kwa mabaya.
Amen.
Kesho akajikuta na kuongelea kwa mazuri.
Amen. Amen.
Mungu anambana adui yako.
Amina.
Aje akuletee siri yeye mwenyewe.
Amina.
Wanawaza nini kwenye kambi yako?
Amen.
Tatizo letu hatupendi kutulia.
Amen.
Tunapenda vita.
Amen.
Ukisikia Majaleta anakusema Hey, hey.
Amen.
Anijui mimi nimetoka wapi?
Amen.
Anijui mimi wa Bukoba? Anijui mimi ndo Mzaramo? Nitamsema, nitamchamba mpaka azimie.
Amen.
Ukisikia Majaneti na kusema, wewe tuliza akili.
Ndio. Amen.
Hivi huyu sio naye ni chama kimoja, ila Mungu amembana aniletee ujumbe.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Piga tena makofi mengi.
Amina. Amina.
Leo Mungu akukumbuke.
Amina.
Inasema Yese akapitisha watoto wake wote.
Amen.
Akapitisha watoto wake saba mbele ya Samueli.
Amen. Amen.
Samueli akamwambia Yese, Bwana kuwachagua hawa.
Amina.
Samueli 18, Samueli wa kwanza 16:11. Kisha Samueli akamwambia Yese, nabii huyo.
Amen.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Amen.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo.
Amen. Amen.
Wapo kwenye ibada, amemsahau mtoto wake wa mwisho. Akamwambia, aya, amesahaulika mmoja anachunga kondoo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu akamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huyo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Daudi alisahauliwa na baba yake.
Amen.
Daudi alisahauliwa na mama yake.
Amen.
Daudi alisahauliwa na ndugu zake.
Amina.
Ndugu zake wanashindwa kumwambia baba, mbona hii ni ibada ya baraka afu Daudi yupo kule?
Ndio. Amen.
Na wao walimtenga.
Amen.
Ashukuriwe Mungu ambaye hatakutenga kwenye shida yako.
Amina.
Ashukuriwe Mungu ambaye hatakuacha kwenye jaribu lako.
Amina. Amina.
Ashukuriwe Mungu ambaye hatakutupa wakati wa magumu.
Amina.
Anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha.
Ndio.
Na mimi leo nakukabidhi Mungu hapa.
Amen. Amina.
Malaika akuvushe kwenye jaribu lako kwa jina. Ashukuriwe Mungu aliyemkumbuka Daudi.
Amen.
Kama na Mungu naye angemsahau Daudi, basi Daudi asingekuwa mfalme.
Amen. Amen.
Ashukuriwe yule aliyekushuhudia wewe kuja hapa.
Amen.
Historia yako inabadilikia hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninaliona fungu la baraka linaanguka hapa.
Amina.
Naliona fungu la baraka linakujilia tena.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Laana ya kukataliwa ikitoka kwako unapona kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hii laana ikikukamata inakuhamisha kwenye channel ya Mungu.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kumbuka ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nafasi.
Amina.
Ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nini?
Nafasi.
Mungu anapomuumba mtu huwa anamuumbia nafasi ya baraka.
Amen.
Ndio maana wakati Mungu amemuumba Adamu alimuweka upande wa mashariki wa bustani ya Edeni.
Amen.
Nafasi yake ilikuwa pale ambapo Mungu anajua nikishuka namkuta Adamu pale.
Amina.
Wakati Adamu ametenda dhambi, ile nafasi ya Mungu kukutana naye pale ilifutika.
Amen.
Mungu akaenda kumtafuta Adamu. Adamu, uko wapi? Mbona kwa nafasi yako haupo?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Adui akiziona baraka zako, anaweza kainua maneno mabaya ili mradi akuondoshe pale, ukasirike.
Ndio. Amen.
Kumbuka hasira ni pepo. Kumbuka hasira ni nini?
Ni pepo.
Wamama wengi wamevuruga ndoa zao kisa hasira.
Amen.
Hasira inaweza ikafanya ukadharaulika mtaani.
Amen.
Hasira ina roho ya uuaji nyuma yake.
Amen.
Unaweza ukakasirika ukatukana matusi, heshima yako ikaporomoka pale pale.
Amen.
Alafu hasira zikiisha ukasema, oh we, nimefanya nini mimi?
Amina.
Nimefanya nini mimi?
Amina.
Hatutaiangalia hasira, tutakuangalia wewe.
Amina.
Aliyetukana ni Margaret.
Amen.
Hatutasema ni hasira ya Margaret. Aliyetukana ni nani?
Ni Margaret.
Hasira.
Amen.
Hasira imenyang'anya haki za watu.
Amen. Amina.
Hasira.
Amen.
Nyuma ya laana kukataliwa pia kuna kaloka hasira.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hivi unajua unaweza ukawa na hasira afu akasema, ah, bwana huyu msimpe kazi, ana hasira hasira sana.
Amen.
Au ana hasira za karibu usiongee naye.
Amen.
Laana kukataliwa inaingia pale.
Amina.
Bwana huyu usipige naye story kwa sababu huyu akawii kukasirika.
Amen.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Achelewi kumind huyo.
Amen.
Kwamba kidogo tu anaweza kamind akakichafua hapo hapo.
Amina.
Laana kukataliwa kuingia pale pale.
Amina.
Yaani ina maana wewe kutania wenzako unaweza ukapenda, ila ukitaniwa unanuna.
Amen.
Unachomoa panga.
Amen.
Laana kukataliwa.
Amina.
Mungu ameniambia nikupake mafuta ya baraka.
Ndio. Amina.
Ile laana kukataliwa ivuke hapa.
Amina.
Umebebeshwa laana ukataliwa muda mrefu.
Amen.
Umebebeshwa mikosi muda mrefu.
Amen.
Umebebeshwa laana muda mrefu.
Amina.
Umebebeshwa giza muda mrefu.
Amen.
Kumbuka, hii laana kukataliwa ina asili ya giza nyuma yake.
Amen.
La kukutenga na watu sahihi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wanaokuja kwako ni watu wa kukuumiza moyo tu.
Amen.
Wale watu sahihi wametenganishwa.
Amina.
Una laana kukataliwa.
Amina.
Leo ukivuka hapo utatafutwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wamesahaulika kwenye jamii.
Amen.
Uliwahi jiulizaga unakutana na mtu barabarani, unasalimiana naye akwambia, "Hey, hivi upo?"
Amen.
Anaanza kushangaa kama ndo anakuona leo. "Hey, hivi upo?" Ina maana ulitegemea ningekufa.
Amen.
Ulitegemea nimekufa? Sema amina.
Amina.
Mungu akufanye ukumbukwe tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Miongoni mwa watu mamia walioingia hapa leo, Mungu akuokoe wewe, akuinue na laana ukataliwa.
Amen. Amina.
Mungu akurejeshee heshima.
Amina.
Kwa nini mabinti mtaani wanaolewa afu wewe huolewi?
Amen.
Kwa nini wenzako wanazaa afu wewe huzai?
Amen.
Kwa nini biashara za wenzako zinainuka alafu wewe hauinuki?
Amen.
Kwa nini wanaume wa wenzako wanapata kazi wakako hana kazi?
Amen.
Kwa nini wenzako hela zipo wewe hamna hela?
Amen.
Laana kukataliwa imekufunika.
Amina.
Inuka mahali ulipo.